Naitwa Makoa Ali, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli leo shughuli yetu imeenda vizuri. Tulikuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza, Dr. Bashiru Ali Kakurwa alikuwa akizindua ufyetuaji wa matofali, ameshiriki vyema, kafetua. Tukio la pili, tulikuwa na tukio la halmashauri kuu ya mkoa limefanyika vizuri kabisa kwa mafanikio makubwa sana. Leo tukio lililotushangaza ni ule mori na motisha ya wana CCM walioonyesha katika halmashauri kuu. Hatukupanga kuchangisha chochote, hatukupanga harambee, hatukupanga chochote, lakini kutokana na jinsi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alivyoweza kuja kutupa moyo katika shughuli hii yetu ya ujenzi, na tumefanikiwa kupata zaidi ya mifuko 2000 na hela keshi takriban zaidi ya milioni 20.
Kwa Wapwani ambao mko chini kabisa kwenye mkia kiuchumi, mmeanza kwa kishindo kikali, na nimemleta ndugu Makoa kufanya kazi hiyo pamoja na kazi zingine. Kisiasa sina shida, kama mlivyoona wabunge wote ni wa CCM, halmashauri zote ni za CCM. Kwa hiyo tatizo hapa sio ushindi wa kisiasa, kwa sababu msingi uko imara kisiasa. Tatizo kubwa hapa ni uchumi. Kwa hiyo nakutakia kila la heri.
Na muahidi tu katibu mkuu kwamba jengo hili litasimama na hatuwezi kufananishwa na mkoa mwingine wowote, kwa sababu sisi tumedhamiria na dhamira yetu tutahakikisha kabisa inatekelezeka, na baada ya muda mchache tu watu wote mtashuhudia hapa ukumbi unasimama wa kisasa kabisa kama jinsi tulivyokusudia. Tunategemea baada ya miezi kama 6 ukuta pamoja na masuala mengine ya juu yote yatakuwa yamekamilika, alafu tutaanza kuezeka na kufanya marekebisho na kufanya matengenezo ya ndani. Umeona watu wameshaahidi mpaka misumari. Kama watu wameahidi mpaka misumari, matofali tunayo ya kutosha. Watu wameahidi mpaka tiles, watu wameahidi mpaka bati. Maanake jengo limekamilika. Kutokamilisha kwa muda mfupi itakuwa tu ni sisi wenyewe itakuwa ni kwamba sisi wenyewe tumeshindwa kujituma. Kiukweli mimi naamini baada ya miezi 6 jengo hili bwana litakuwa limeonyesha sura tofauti na mkoa wetu utaanza kujidai. Mimi nawakaribisha viongozi wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa wanapotoka Dodoma kwenda Dar es Salaam wapitie, watakuwa wanaendelea kutupa moyo. Wakitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wapitie pia, kama alivyosema katibu mkuu atakuwa ametuma kwa, na sisi tutakuwa makini sana. Ndani ya miezi 6 mtaanza kuona hapa mabadiliko.
CCM oye! Lakini kwa kuwa ni wachache zaidi ya wale wanaotaka ukumbi ujengwe, ukumbi utajengwa. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, viongozi mbalimbali, muone thamani ya huo ukumbi tunaotaka kuujenga. Nenda nyumbani na wewe kajitafakari, niwasaidie nini ile kamati ili ujenzi ule uweze kukamilika. Mnavyofahamu ukumbi ukimalizika ni vitu gani vinavyostahili kupatikana, katutafutie, tuleteeni.